Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika ulimwengu wa burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na mulwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Nadhani ni wengi tulishuhudia video zikisambaa, picha zikienea, zikimuonyesha Harmonize akiwa na mtoto wake, lakini pia akiwa na mpenzi wake Briana. Maneno mengi yalizungumzwa kwamba ni kitu kizuri. Of course wengi wamepongeza kwamba Harmonize anafanya kitu poa sana kumkutanisha mtoto na mpenzi wake, hii itamrahisishia katika maisha ya baadaye na ishuka hizo hapo. Sasa unajua ni nini alichokizungumza mwanadada Briana mara baada ya kukutana na mtoto Zuu? Unajua ni moja kati ya vitu ambavyo wengi walitarajia labda mavurugu ama mbwembwe kibao Insta na ishuka hizo hapo. So unajua tusha wazoea wabongo maneno mengi lakini utendaji F. Sasa Briana bwana ameamua kushare na watu uhalisia wake kwamba yeye ni nani, lakini pia kitu gani anakipenda na ni kwa nini alifurahia uwepo wa yule mtoto. Kwanza kabisa natakiwa tufahamu kwamba Zuu ni mtoto wa Harmonize ambaye alimpata na mtu mwingine. Of course kipindi hicho yupo katika mahusiano na Sara, na ni moja kati ya watu ambao tuseme moja kati ya watoto ambao walichangia kuharibu mahusiano yao kwa wakati huo. Lakini kiuhalisia kitu ambacho wengi walisimama upande wa Harmonize ni kwamba alikataa kabisa kuikana damu yake, kwa sababu twende mbele turudi nyuma, kitanda hakizai alamu. Na hakutishika na kuondoka kwa mpenzi wake Sara, isipokuwa alisimama upande wa kutetea uwepo wa mwanae na kwamba all the time bado ataendelea kuwa baba. So hii ni habari njema ambayo kwa namna moja ama nyingine wengi walimpongeza. Moja kati ya vitu ambavyo wengi walimpongeza sana, kwa sababu hakukuwa na namna yoyote ile ya yeye kuachana ama kumwacha mpenzi, I mean mtoto wake kisa mahusiano yake. Hicho kitu alikikataa kabisa kabisa. Of course ni habari njema, lakini kwa wengine walimshtumu kwamba alichiti na ishuka hizo hapo. Sasa ili kuwathibitishia watu kwamba hakubahatisha na kamwe hajabahatisha kuwa na mpenzi wake huyo, I mean kuwa na mtoto, na alijipanga ama alitarajia kuwa naye, amethibitisha jambo hilo mara baada ya kumkutanisha sasa na Briana. Briana tunajua ndiye mpenzi ambaye yupo naye kwa sasa, na tunatarajia huenda wakawa na hatua kubwa zaidi kulingana na posti pamoja na tags ambazo tunaziona ambazo wanatupia kina Chida lakini pia kina Kill, huku akionyesha kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine hawa watu wanaweza kawa katika mahusiano serious zaidi. Hii ni habari njema of course, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo wengi tunatarajia na tunavipenda kuviona ni kuona watu wawili ambao mpo katika mahusiano, kila mmoja anathamini cha mwenzie, kwa sababu kama Briana ametambua uwepo wa mtoto Zuu, ina maana moja kwa moja anathamini kile ambacho kipo kwa Harmonize. Hili ni jambo jema mno na ni issue ambayo inatia moyo kwa mtu awaye yeyote yule. Sasa Briana alichokithibitisha tu katika Insta story yake, kwanza aliweka post ambayo amemtakia happy birthday rafiki yake Havana, ambaye ameshare kipicha ambacho akiwa pamoja, nidhani ni video fulani hivi amazing. Jua watoto wa Kiamerika hawa bwana. Yes, kama kawaida mambo yao basi kujidekesha hapo na ishuka hizo hapo, lakini bado pia akazungumza wazi kwamba anything happening to Harmonize yeye atadeal nacho. So yeyote atakayemwataka Harmonize atatakiwa kumwataki yeye kwanza. Na amesema chochote kizuri ama kibaya ambacho ni cha Harmonize ni cha kwake pia. Hii inakuja kutupa picha moja kwa moja kwamba amemchukua Harmonize the way alivyo, haijalishi ana nani. Anasema kama ana mtoto basi na yeye ni wa kwake, jambo ambalo hili limekuja kugusa hisia za watu wengi sana kwamba inakuwaje. Ni mara chache sana kuona mtoto mdogo kama Briana anatambua thamani ya utu wa mtoto wa Harmonize, lakini pia kuweka wazi kabisa kwamba yuko tayari kuishi naye kwa namna yoyote ile. Hili ni jambo jema sana na ni issue ya kufurahia of course kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kiuhalisia ni ngumu, wengi tunafahamu ni ngumu sana kwa mtu awaye yeyote, hususan watoto wa kike kushare na mtu mwingine ama kuzungumza wazi juu ya mtoto ambaye mwenza wake alimpata. Yeye Harmonize ukipita kwake bado anaendelea na promo kwanza ya show ambayo inakaribia kuja, Afro East Festival, ambayo alishaitangaza kwamba mastaa kibao watakutana katika jukwaa moja, na ukipita katika Insta story basi ndo utakutana na mtoto Zuu kabisa, ambaye ni video aliyoshare Harmonize akifurahi kabisa na Briana pamoja na Zuu. Hii ni furaha iliyoje ya familia kuwaona wakiwa pamoja, familia wakifurahi wote na wakicheza mpira kati ya Briana pamoja na Zuu, lakini the same applies na Bwana Konde himself. Mtoto anamfahamu baba bwana, yes, ni jambo jema zaidi. Wakaenda kufurahi kabisa of course Konde Gang bana ama Konde HQ ni kama empire fulani hivi, palace moja matata kabisa, ambayo kiuhalisia kuna kila aina ya mazingira ya mtoto kufurahi, lakini pia kujisikia she's with daddy. Yes, huku usafi unaendelea kidogo, lakini pia mambo mengine yakiendelea. Jambo lingine pia amemtakia kheri ya kuzaliwa Samio Love. Huyu tunajua ni presenter wa E-Media ambao unazungumzia TVE, lakini pia pamoja na EFM, moja kati ya watu ambao wamechangia sana kukuza mziki wa Uswahilini, nikimaanisha singeli na stuff kama hizo. So pia amemtakia kheri ya kuzaliwa. Hiyo ni kwenye upande wa Insta story ya Harmonize. Jambo lililogusa hisia za watu wengi sana ni hili la kumleta pamoja mama pamoja na mtoto wake. Vipi wewe unalizungumziaje? Nadhani wewe pia ni binadamu na ni moja kati ya watu ambao tunafahamu masuala ya uzazi na stuff kama hizo. Vipi unalizungumziaje sakata hili la Harmonize kumkutanisha mtoto na mama yake? Lakini unavotizama, unavomwangalia Briana, anaweza kawa ni mama bora kwa Zuu, hata kama ataamua kumchukua na kuishi naye, au wewe unamuonaje? Pia ni ulimwengu wa comment ambao unakupa uhuru wewe wa kuzungumza hayo yote, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, kwa sababu Hatua TV with you everywhere. Lakini pia usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo, maana Hatua TV ni yao pia kama ilivyokuwa yako wewe. Asante na kwa heri kwa muda.